Halo, habari Pioneers Shinyanga, Pioneers kanda ya Ziwa, Pioneers Tanzania kwa ujumla. Kwa majina anaitwa Devota Mathias Kasiololo, ni GCV Ecology mkoa wa Shinyanga. Leo nimeonelea tuzungumze kuhusiana na Map of Pi kwa sababu kumekuwa na maswali mengi, najiungaje, nafanyaje, inakuwaje. Kwa hiyo tutaenda taratibu, tutapitishana namna kitu gani cha kufanya ili ujiunge katika Map of Pi, na baada ya hapo tutawakaribisha watu wote wale ambao wana biashara, wafanyabiashara wote na wale wengine ambao wanawiwa kuwa na biashara kujiunga katika mfumo wa Map of Pi. Zaidi ya yote, naomba sana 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 tufuatilie kwa utulivu ili tuweze kuelewa, na kama kutakuwepo na changamoto basi tunaweza tukauliza ili kupata ufumbuzi, na tutaendelea kupeana vipindi hivi kadri Mungu atakavyotujalia uzima. Asanteni sana na karibuni sana. Map of Pi, tutaingia kwenye Pi Network application, tutaenda kwenye Pi browser, tuta sign in kwenye Pi browser. Tukisha sign kwenye Pi browser itafunguka. Tutaenda kwenye search center kama ambavyo inaonekana, na kama ambavyo inaonekana utaenda kwenye search center, utaandika Map of Pi bila kuacha nafasi, mapofpi.pinet.com. Ukishakamilisha una search. Ukisearch itakuja kama hivyo. Sisi hapa tutaenda kujisajili, tunataka kujisajili kama wafanyabiashara. Tutakuja, tutaenda hapo kwenye sell, tutagusa kwenye sell kama ambavyo amegusa, ataenda, itafunguka. Utakuja hapo utaandika hizo sellers details, utaandika wewe ni nani, unauzaje, unauza vipi, hivyo. Kwa ukishajisajili, ukishaandika hapo, kisha complete hizo sellers details zako, utasave. Ukisha save utaenda kwenye retail outlet name, utaandika hapo, ambao unaweza kaandika hiyo username yako ama excuse me, ukananilia. Ukimaliza hapo utaenda kwenye sellers type, utaandika kama ni active ama inactive. Utaandika ambapo wewe upo, kama huyo alivyoandika yupo kama. Then baada ya hapo hapo imejirudia. Kuna option ya kuupload picha. Una option, unaweza ukaenda kwenye lab ukaweka, ama ukaenda kwenye file ukadrop hiyo picha hapa ukapiga, utakupatia hizo option. Kuna option kama tatu. Ukishaweka una upload. Ukisha upload unaenda kule kwenye sellers contact details, utazimalizia, utaandika contacts zako kama huyo alivyoweka na email address. Ukishamaliza utasave. Ukikamilisha kusave hapo unakuwa tayari umeshajiregister na tayari utaanza kuonekana kwenye map of Pi. Sasa baada ya hapo tutaangalia kwa wale, kwa mfano tunataka kununua. Let's say labda mimi nataka kununua kitu, nitaenda kwenye search center kwenye Map of Pi, naenda search center, nitaandika. Kama unamfahamu huyo mtu anayefanya biashara utaandika jina lake, ama kile kitu unachokitafuta utaandika kama hivyo ambavyo huyo ameandika. Hapo ame search phone na phone accessories. Kwa Afrika ikaonekana hapo. Tanzania tuna zoom ili tupate, akapatikana mmoja kwa Dar es Salaam. Tukaingia, akaenda akaangalia kama hivyo, akanunua. Kwa akishanunua huyu mtu ameshatambua, zitakuja zile details sasa. Utaconfirm, utaletewa hapo amount ambayo unatakiwa kulipia, utalipia. Ukishalipia then unakuwa tayari umeshafanya manunuzi, unasubiri mzigo wako kufika. Well, baada ya kusema hayo niseme asante sana kwa kunisikiliza na washukuruni sana kwa masikio yenu na usikivu wenu. Naendelea kuomba ushirikiano, kama kutoka kuna changamoto yoyote basi tunaweza tukawasiliana ili kila mmoja aweze kuelewa. That is Map of Pi kwa wale wajifanya biashara, lakini pia kwa wale ambao tunataka kununua